With the rate of early marriages, drug abuse, as well as teenage pregnancy increment, young talents from Kwale County under the umbrella of Samba Sport Youth Agenda showcased their talents, hoping the race to erase the sad reality of drugs would reduce.
Twaanza kuwakemea, kisha twawazomea. Wazo haya mmezoea, watoto kutuchezea, mushinde na kulegea, mabaya twaombea, kwa pamoja tuwazome, riswa mushinde. Kukisha mwatuvizia, macho mwatukodolea, unyama mwatufanyia, kisha mwasherehekea, ndoto mwatukatizia, hakika mwatukosea, kwa pamoja tuwazome, riswa mushinde. Ona wanavyoteseka, wale mliowarubuni, ona wanaweweseka, kwa tamaa zenu duni, mizigo mliowateka, hivi tawatua nani? Kwa pamoja tuwazome, riswa mushindwe. Jamani, baharini, metuponza wanafunzi, metuvuruga akili, tawapata wajenzi, twaiomba serikali iwaadhibu washenzi. Kwa pamoja tuwazome, riswa mushindwe. Ni jukumu letu sisi kuwafichua waasi, kuripoti kwa polisi, kuepuka maasi. Wajenga nchi ni sisi, tusipoteze zetu nafsi. Kwa pamoja tuwazome, riswa mushindwe. Kabisa matamati, kikomo si tumefika, yataka nguvu za dhati, hadhi yetu kujengeka, kipanga mikakati, masaibu tatoweka. Kwa pamoja tuwazome, riswa mushindwe. Shukran ni mabanati madhubuti wenye beti kutoka Mwambani Village Unity. Tumetamatisha kwisha. Shukrani.
Experience is the best teacher. Mariam Haidari expresses her views as a teacher and the importance of the young talents to get more exposure on how to curb the ordeal.
Majina yangu naitwa Mariam Haidari. Mimi ni mwalimu wa Mkwakwani Primary na nimekuwa pale Mkwakwani kwa muda mrefu mpaka kufikia saizi ambapo nimeungana na wana Samba Sport kujaribu kuwasaidia wanafunzi ili waweze kujinasua katika matatizo mbalimbali. Wanafunzi wangu wamekuwa na matatizo mengi. Kuna matatizo ya mimba za kulevya, kuna wanafunzi ambao wanahusika katika mihadarati, kuna wanafunzi ambao wana matatizo mengine hata wengine hawawezi kukuambia wakitoka majumbani kwao. Lakini kupitia msaada huu wa Samba Sport naona umeweza kuwafanya wengi wakafunguka na wakaweza kujieleza. Hizi sherehe za leo kusema ukweli naona zitawafanya wale wanafunzi wangu, hata wale ambao walikuwa na uoga wa kujiexpress, wakitoka hapa na wao watakuwa na ule uwezo wa kwamba kumbe sisi pia tunaweza tukafanya na sisi pia tunaweza kufikia pale. Yule ambaye alikuwa anaogopa na yeye sasa anaweza kujitolea mwanga na akajitoa kimasomaso, wenzake wakaona talanta alionayo. Kuna wanafunzi ambao washapata mimba, hata ninavyozungumza niko na young mother shuleni kwangu alipata mimba, ingawaje ilikuwa ni ya kudhulumiwa, lakini sasa mimi kama mwalimu, mimi kama mama, inabidi nimkubali kwa sababu bado ni mtoto mdogo na bado ana ndoto zake. Kwa hivyo baada ya kujifungua nilipata fursa kwenda zungumza na mtoto na akakubali akarudi shuleni. Kutumia wale wasichana wangu ambao niko nao kwenye huu mradi wa Samba Sport, nina hakika wananisaidia kwa sababu wengi wao nilikuwa siwezi kuwatambua, lakini nikiwa nao wanaweza kuja na wakakwambia, mwalimu, unaona fulani huyu huwa anavuta, huyu mwalimu anatafuna mgoka, na wao wenyewe kutokana na yale mafunzo waliopewa wanaweza kuhusisha wale wenzi wao kwenye vikundi, wakazungumza nao na baadaye wakaja wakakwambia, mwalimu, relax, tushamaliza kazi. Kwa hivyo kuna wengine wanarudi shule, wengine bado wanashughulikiwa.
On the same note, the RC project was designed to table the masterpiece talent to create awareness about risks affecting their adolescent lives.
Okay, kwa majina julikana kama Kidato Abdalla na mimi ni project officer wa hii project ya ASRI ambayo ni project imepania kujenga uwezo vijana na pia kuwawezesha ili kwa masuala ya kujitambua na pia kujiepusha na vitu ambavyo vitaweza kuvunja ndoto zao katika maisha, ikiwemo masuala ya ndoa za mapema, mimba za mapema na pia masuala na mihadarati kwa ujumla. So tunaangalia site tano ambayo moja ni Zigira, Mkwakwani, Ramisi na sehemu ya Kombani na Ng'ombeni, ambazo hizo ni hotspot ambazo zimekithirisha masuala ya utumizi wa mihadarati sana sana. Dhamira kwanza nikianza kusema kwamba mradi huu ambao tunautekeleza ni mradi ambao unawezeshwa na shirika la Best Titanium. Sisi ni watekelezaji tu kama Samba Sport, watekelezaji katika mradi huu wa ASRI, na leo hii hapa Little Theatre tuko kwa madhumuni mmoja tu, ikiwemo kupatia nafasi wale vijana kuonesha talanta zao ambazo wako nazo, na pia si talanta tu, kutumia ile talanta ili kuweza kujielimisha, ili na kujielimisha katika masuala ambayo yanaweza kuwasibu katika maisha yao, ili pia kuwapatia nafasi kuweza kuepushana katika swala hili la mimba za mapema na pia kuepushana katika upande wa utumizi wa mihadarati.
The mission set by the 80 young talent had set the stage with passion and conviction, owing their dreams never to be shattered after all the sensitization on the shadow of drugs and substance abuse.
Anakusisitiza yani uungane naye kutumia madawa ya kulevya. Wewe kama wewe unajiamini, yafaa ukatae katakata, wala usikubali. Na kama utakubali, basi wewe utakuwa na low self esteem na itakuwa mbaya na utaharibikiwa na ndoto zako, maisha yako yataenda shagla bagla.
Na nyinyi wanaume nanyi msiwadanganye danganye au dada zangu, mkawatia mimba alafu mkawakimbia. Maana saa hii vitoto vitoto vingi vya yatima, watu watiwa mimba alafu hakuna baba zao. Sasa na wewe msichana, nakuomba ujichunge. Mtu akikwambia twende hivi, mwambie riswa ushindwe, aachane na wewe. Asante.
Kuna kama hizo.
Una ujumbe gani kwa wale wanafunzi labda ambao wanakutazama hivi sasa, tukitaja suala la kuhusu ujauzito, mimba za mapema na ile mihadarati?
Kwanza wasichana tunafaa tujilinde, tujiheshimu na tujiamini. Maana msichana usipojiamini, basi yule mwanamume akikwambia kitu chochote, wewe utakubaliana naye kwa sababu hujiamini. Lakini kama wewe mwenyewe hujiamini, mimi ni msichana, sifai kufanya hichi na hichi, hautafanya. Hilo ni la kwanza. La pili, tuwe na maamuzi mazuri. Si uamue tu maamuzi yako kivyako. Unafaa kufuata ushauri wa wakubwa zako. Kama jambo ni baya, na hakika kama mkubwa wako atakwambia vizuri. Na kama jambo ni baya, pia anaweza kukwambia hili ni baya, usifanye. Na pia kujitenga na wale marafiki wabaya.
Wale marafiki wale ya kuwa wakwambia onja onja onja. Sasa wengine huwa wako rahisi kushawishika. Mtu weza ambiwa ukila mgokaa utapata usingizi wa kitajiri, hautakuwa na stress. Yaani uongo. Ama ukivuta bangi ukifika darasani utakomoa, utapata marks mengi. Ni uongo, bangi ina ujinga. Ukivuta bangi waharibu akili yako, na vile ambavyo utakuwa ukifanya darasani utashuka.
From poetry to drama, nature seems to draw all the children to explore their talent in fighting against teenage pregnancy as well as drug abuse. With a united voice, they hope that the community and the rest of the country will join in fighting drug abuse. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza in Mombasa County.